Mpenzi mtazamaji wa media yetu ya Sanga Media TZ, tunashukuru kwa siku nyingine, nafasi nyingine ya kuendelea kuwa nasi. Tazama, leo ni siku nyingine tumekutana na mashabiki wa kijiwe cha Kinyamwezi cha kahawa hapa, mashabiki wa Yanga na Simba tunao. Ni mimi mtangazaji wako wa Sanga Media Patrick, naenda leo kujadili mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal inayochezeka saa 10 alasiri jioni ya leo. So tutaenda kupata maoni ya mmoja mmoja na discussion ambayo tutakuwa tunazungumzia mpira, nikiwa na wadau wangu wapenda michezo ambao tutazungumzia kiundani mechi ya leo, wanaionaje, wanaipa nafasi gani Yanga kupata ushindi na kufuzu kwenye michuano kutoka kwenye group stage kuendelea nafasi zingine za CAF Champions League. Kila mmoja nitampa nafasi ya kuongea na kujadili na maswali machache. Pia kila mmoja atajitambulisha kwa majina yake na timu yake anayoshabikia. Naanza hapa na ticha, kavaa kabisa jezi ya Yanga hapa, mtu wa boli. Bwana ticha, leo ni siku nyingine tunaenda kushuhudia Yanga ikienda kukabiliana na mpinzani mgumu, kwa sababu hujawahi kumtoa kwenye mashindano haya, na nyinyi wenyewe mnasema ni kisasi kweli. Je, unaionaje nafasi ya Yanga kwenda kwenye mchezo wakati umetoka kwenye ligi kuu kwa umeluzi pointi 6, umeluzi na Tabora, umeluzi na Azam. Je, mechi hii unaenda ukiwa na kocha mpya tena, unaipa nafasi gani Yanga?
Sawa, la kwanza namshukuru Mungu, tumeamka salama, kumekucha salama, na tena namshukuru Mungu kwa siku ya leo tukiwa na afya njema.
Ndio.
Kwa jina naitwa Mwidini Sulemani, maarufu ni Banju. Vile vile sio Banju tu kwa sababu napenda Yanga, vile vile na mimi mwenyewe ni mwanamichezo nikiwa kama kocha wa ngumi professional Tanzania.
Kabisa ticha.
Hamna mtu asionijua, nisha train wachezaji wengi na anajua falsafa za michezo jinsi zilivyo. Cha kwanza kwanza hatuwezi kubali kwa utumwa. Alafu isitoshe mpinzani kaja nyumbani kwetu.
Ndio.
Maji ya kunywa tunampa sisi, chakula tunampa sisi, uwanja kwetu sisi, nchi ya kwetu sisi. Anatufunga vipi?
Ticha, unavyohisi Al Hilal atakubali vitu vyote mnavyowapa nyinyi ndo atumie? Kwa sababu jana juzi ndo ameingia, kwa maana hoteli aliyofikia huenda hata mkawa mkuitambua,
Yanga ni kama
na wapinzani hawa wa kimataifa wanajua kabisa kwamba silaha ya mwenyeji ni nyumbani, kwenye sehemu wanazofikia uwanjani, vyumba vya kubadilishia nguo, kwa sababu matokeo yanajirudia mara kwa mara kwa timu zinazoenda ugenini, wanaona. Je, unafikiri watakubali kufanya makosa kama hayo?
kwanza namshukuru Mungu, kabla mechi hii kucheza tulituma maskauti yetu kwenda kuangalia wana udhaifu gani.
Ndio.
Yanga inayokuwa miaka ile sio Yanga hii.
Yanga walioitoa ile,
Tumeongeza wanaoitoa sio miaka hii. Tumeongeza ubora wa Yanga.
lakini imebadilisha wachezaji wachache kutoka ile Yanga na hii ni wachache sana, wengi wapo kama Diarra alikuwepo mechi ile, Aucho kama sikosei, pia hata Mwamnyeto alikuwepo, Jobu.
Performance inabadilika.
Ndio.
Ndio maana nikasema tumetuma maskauti yetu pale kwenda kuangalia wana udhaifu gani, timu yao sasa hivi iko vipi na sisi tufanyeje ili tuweze kupata matokeo. Tumefanya masahisho mengi, tumerekebisha makosa mengi na uhakika kwa siku ya leo tutaweza kushinda hii mechi kwa sababu tumefanya mwendelezo wa udhaifu wao na udhaifu wao na sisi tunaweza tukautumia kwa kushinda kwa mechi ya leo. Mechi ya leo tuna uhakika Yanga tutashinda kwa ushindi wa aina yote. Siwezi nikasema goli ngapi au goli ngapi, lakini na uhakika kwa goli zozote tutaweza kushinda kwa matokeo yoyote, kwa sababu tumejipanga vizuri. Ndio maana tumekaa kimya, tumekaa kambini, tumepata mwalimu mpya ambaye naye anaijua ile timu na amefanya marekebisho. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa maana hiyo tuna uhakika siku ya leo ushindi tunaupata tu katika mazingira yoyote. Siwezi kusema goli ngapi, kama goli moja, goli mbili, goli mbili moja, tunaweza tukashinda vizuri.
Asante sana ticha bwana, anaipa nafasi Yanga kupata ushindi, japo hajui ushindi wa goli ngapi, ana wasiwasi, lakini anaamini timu yake itapata ushindi kwenye mechi ya leo. Naomba niongee na mdau mwingine hapa michezo, atajitambulisha jina lake na atatuambia yeye anaitazamaje mechi ya leo.
Kwa jina naitwa Cholo,
Almaarufu nani shehe wangu?
maarufu jina na Solo maarufu Cholo.
Ah, nashukuru.
Mechi ya leo Ni mechi nzuri na vile vile ni mechi ngumu, sababu Al Hilal ni timu nzuri na ina mwalimu mzuri. Isitoshe washai kuwatoa Yanga kwenye mashindano haya. Kwa nafikiri mchezo utakuwa ni mgumu, umeona, kutokana na jinsi walivyojipanga wale Al Hilal, na vile vile Yanga nao sio wabaya, wako vizuri. Kile cha msingi wajipange wa kutosha, kwa sababu walishai kutolewa na wale jamaa. Kwa hiyo wasio karudia tena lile kosa wakachukulia tu wale jamaa ni simple. Wale jamaa ni wazuri na wana mwalimu mzuri na timu ile Yanga wanaijua vizuri.
Kwa hiyo Sheikh Nasoro bwana, hapo nasema Yanga leo ni 50-50 game dhidi ya Al Hilal, kwa maana hawana uhakika sana, pia uwape asilimia zote Al Hilal kupata ushindi ugenini.
Gemu ni nzuri.
Sababu kubwa ambayo inakutia mashaka Yanga performance yao kutopata ushindi mbele ya Al Hilal ni kutokana na mwendelezo wake wa ligi kuu au kuna sababu nyingine uliyoiona?
Sababu Yanga wametoka kwenye ligi kuu, wamepoteza mechi mbili.
Ndio.
Ile performance ya timu ilikuwa imeshuka,
Hata moli pia zinashuka kwa sababu ushindi ni tabia kama kupoteza.
morali wachezaji Sasa hii ni mechi ya kimataifa, unatoka kwenye ligi unakuja kwenye CAF Champion. Kwa hiyo huku ni haya ni mashindano mengine kabisa tofauti na kwenye ligi. Alafu isitoshe Yanga kashatoka kupoteza mechi mbili kwenye ligi ya NBC.
Ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo wanahitaji kujipanga vizuri mwalimu, afu isitoshe wamepata vile vile mwalimu mpya, kwa hiyo hajapata hata muda wa kukaa na wachezaji kumjua kila mchezaji yuko vipi. Lakini
Kwa hiyo maana yake ataenda na mbinu zile zile za kuacha wachezaji.
na imani ya asilimia kubwa ataanza pale pale alipoishia Gamondi.
Ndio.
Kama kuna mabadiliko basi atakuwa ni machache tu baadhi, kutokana naye kama mwalimu lazima atachukua baadhi ya video, ataangalia alichokuwa anakifanya mwenzie, basi naye atajua alipoishia mwenzie, yeye aendeleze wapi.
Machache. Ah, sawa. Bwana, naendelea kupiga stori na watu wangu hapa Kinyamwezi. Naenda kwa muda wangu mwingine kavaje za Yanga. Huyu lia lia atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Na hisi leo uwanjani atakuwepo.
Ah, bwana, kwa majina naitwa Sam.
Karibu.
Almaarufu sana hapa Kinyamwezi kwa Sam, unanipata. Mimi ni mpenzi wa football. Mimi ni mpenzi wa mpira. Mimi napenda mpira.
Sawa. Sawa, Samu.
Yeah, naishi kwenye mpira, napenda mpira.
Sawa Samu.
Yeah.
Sasa Samu, mimi na maswali machache kuhusu kwenda mechi ya leo.
Ndio. Sawa sawa.
Yanga leo wana kocha mpya na historia ya Yanga na Al Hilal kwamba Al Hilal wamemtoa Yanga kwenye mashindano ya CAF msimu mwaka 2019 20.
Sawa, ndio.
Leo Yanga kutokana na performance yao ya ligi kuu, kutokana pia na ujio wa kocha wao mgeni, unawapa nafasi gani Yanga kuelekea mechi hii ikiwa inakutana mpinzani mgumu na mzoefu kwenye mashindano?
Unavyoniambia swala la historia, historia zimeweka izivunjwe.
Ndio.
Ni miaka hiyo, si umenielewa bwana?
Pia zinadumu historia vile vile.
Zinadumu, lakini zimeweka izivunjwe.
Ndio.
Yaani nabaki kwa historia tu. Yaani swala Al Hilal kumtoa Yanga au hii kwanza tu ni group stage, ni hatua za makundi.
Ndio.
Umeshaona bwana? Ningekuwa na wasiwasi labda ningekuwa kwenye knockout stage, lakini group sina wasiwasi wote. Na asilimia 100 Yanga na kuokota pointi 6 zote kule jamaa. Si umeelewa?
Kwa Bwana Samu anataka kutuambia kwamba Yanga ana uwezo wa kuchukua pointi 6, tatu za hapa, tatu za ugenini.
Na mbele Al Hilal. Yeah.
Tuendelee shehe wangu.
Home and away. Kwa sababu gani? Ubora wa Yanga sasa hivi umebadilika mno. Blaza, hivi tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Si umeelewa?
Ndio.
Klabu bingwa barani Afrika.
Bingwa barani Afrika.
Yaani mabingwa kwenye nchi zao ndio wanakutana leo.
Ndio. Ndio.
Si umeelewa vizuri? Yanga ni bingwa mara zote. Mimi sio mpenzi wa Yanga ila napenda mpira mzuri. Lakini shabiki wa mpira na shabiki wa Yanga.
Wa Yanga.
Si umeelewa? Nielewe vizuri.
Nakuelewa.
Yaani sio kwamba Yanga anafanya vizuri, naona kwa upande huu kwamba yani Yanga hata Yanga akifanya vizuri lakini hata ni msife vibaya kwamba ni Yanga kwa viko vizuri ana hata kama akiongea akikoselewa mimi nasema Yanga yuko vizuri.
Sawa.
Lakini ndio.
Sam, naomba nikuulize swali moja. Unaionaje filosofi ya bwana au niseme sera ya bwana Ally Kamwe, msemaji wenu wa Yanga, kusema kwamba leo mechi ya leo kaipa jina Dube Day, inaweza ikawapa nguvu kwa kiasi fulani kumsteka yenu Dube kupata kufanya vizuri na kumpushi apate magoli?
Of course najua kabisa. Unajua msemaji, kazi ya msemaji wa klabu ni lazima Motivate mashabiki na mchezaji mwenyewe. Dube mchezaji mzuri sana, lakini tokea tu ndani ya Yanga amekuwa anacheza kwa pressure kubwa. Akifika mbele hakuna muona kabisa na pressure, anashindwa kutulivu, anakosa magoli ya wazi.
Anapapala.
Ya, lakini Dube ni bonge la striker mzuri sana. Kwa hiyo hali kama ipo sahihi, anampush.
Sasa Wewe kwa mtazamo wako wewe, nikupe nafasi ya kwa naniliu Saidi, anaitwa Saidi nani?
Anampa motivation. Nani?
Kocha yenu mpya.
Huyu?
Nikupe nafasi ya kwa kocha wa Yanga. Wewe kati ya Mzize na Prince Dube, wewe utaanza na nani? Kwa mtazamo wako wewe.
Kwanza Nina wasiwasi.
na umuhimu wa mechi ya leo. Ndio.
Kwa sababu Mzize kaumia. Kwa zinatambaa sana kwamba Mzize hata kuwepo. Lakini kama atakuwepo itakuwa nzuri zaidi.
Kama atakuwepo utaanza na nani?
Kwa unaniambia kati ya Dube na Mzize.
Licha ya jina leo ya siku kupewa Dube Day.
Kama mimi kama kocha ndo Lovach leo mwenyewe mimi nimesema cha ufundi. Dube kwanza namtia wings.
Unamweka atoke pembeni kwa maana
Nani Mzize. Mzize sasa hivi amekuwa bora sana akitokea pembeni. Sio, umenielewa? Alafu namba 9 pale anakaa mwana mfano mwenyewe. Sio, umenielewa? Lakini sasa hivi Clement Mzize amekuwa mzuri akitokea pembeni. Hata ile game tunamfunga mtani chuma 5, Mzize atokea pembeni alikuwa na hatari nyingi sana. Anaweza kupunguza akaingia. Anafanya anavyotaka yeye. Sio, umeelewa? Kwa Mzize mimi nikianza kama kocha namweka pembeni kama anatokea pembeni. Sio, umeelewa? Alafu mwanamfalme atakaa hapa namba 9.
Na ukija Leo nikupe basi nafasi ya kuanza kupanga kikosi chako kuanzia golikipa mpaka striker nione.
Anaelelea tu.
Nani utamweka benchi? Chama au Aziz Ki?
Kwa game ya leo kama kocha naangalia uhitaji. Game inahitaji nini?
Kivyovyote nahisi hata kocha wachezaji wanahitaji muhimu, wanahitaji kwa ulazima na umuhimu mkubwa sana hizi pointi tatu. Kutokana hata Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye interview yake kasema kwamba sio wakati tena kuogopa wapinzani, wanahitaji waone kwamba wao wanaenda kushindana na sio kushiriki. Kwa hiyo wanahitaji pointi tatu. Wewe unaonaje sasa, panga kikosi chako cha pointi tatu za leo?
Mimi kama coach umesema kati ya Chama na Ziki. Kikosi kizima. Okay, nimesikia pia Boka kabla Kiboka hata kuwepo.
Ndio.
Lakini kama atakuwepo, si umeelewa? Langoni najua mwenyewe Djigui Diarra atakaa pale.
Namba moja.
Namba 1, si umeelewa bwana? Mbavu ya huku ni ya Okwasi, ya huku ni Kadra Kiboka. Namba 4 na mwenyewe pale center yuko pa nani? Baka na Jobu. Ushaua Aucho kama atakuwepo.
Ndio.
Kama Aucho atakuwepo. Kama Aucho atakuwepo. Ningependa sana Aucho hata kama akiwepo aanzie nje. Nitamtia Sure Boy.
Sure Boy.
Yeah. Si umeelewa bwana?
Injini ya timu unaweka benchi. Sawa, tuendelee.
Hapana, yule ni mchezaji lazima acheze.
Sawa.
Sure Boy ndio game zake za kimataifa. Si umeelewa bwana? Mdasi la basi pale kana akisema na mwenzake Babu Kaju. Si umeelewa bwana? Nitamtia Pacome.
Zouzoua atoke ndani, asitoke pembeni.
Zouzoua atoke pembeni. Hapa kani nitamtia Chama namba 10. Chama, Pacome atokee pembeni na Max Nzengeli.
Sasa nafasi ya Mzize tena hapo haipo.
Hapana, nafasi ya Mzize ile singempa nafasi. Ndio maana nakwambia game inahitaji nini? Kabla nazidi kusoma mchezo unavyozidi kuendelea.
Tumalize kwa kuona wewe leo Yanga unampa ushindi wa goli ngapi?
Yaani hiyo so, yani hilo unajua Al Hilal wamekuja kipindi ambacho hawana bahati. Yaani wamekuja kipindi cha ukame mbaya ambacho Yanga ana shida ya kumfukuza. Yanga amejeruhiwa, ni kama umemkuta mnyama porini anakimbia mwenye njaa alafu anaona katiza shida, atafanya nini? Atakujeruhi vibaya sana. Kwa Yanga na matatizo haya mawili kama sio matatu. Amemtimua kocha na bado anahitaji ushindi wa kwanza tokea afungwe na Azam na Tabora United. Si umeelewa? Kwa Yanga anahitaji ushindi wa kwanza, ipo nyumbani kwake leo. Al Hilal timu nzuri sana, ina kochi mzuri sana, lakini hawana bahati siku ya leo.
Kwa hiyo unaiua Al Hilal goli ngapi leo?
Kwa goli ngapi sidhani, lakini Yanga kama Yanga anashinda, lakini Yanga anashinda kuanzia na goli 3 kuendelea.
Asante sana mtazamaji wa Sanga Media TZ. Hayo ni maoni ya mashabiki wa Yanga moja moja kwa mitazamo yake. Wawili hapa wote nimeona hawana uhakika na gemu ya leo dhidi ya Al Hilal, wanaona kwamba mpinzani wao ni mgumu, hawana uhakika wa goli ngapi watashinda, ila wana imani timu yao itapata matokeo. Tunaendelea kuhoji mmoja mmoja wadau na wapenzi. Bwana shabiki wa Simba, shabiki wa Simba, nasikia shehe wangu hapa shabiki wa Simba anataka aongelee leo watani wake kwenda mechi yao Ya Yanga, maana yeye ni kesho na FC Bravo. Yeye leo wapinzani wake anawasapoti kwa kiasi gani na anaona nafasi gani ya Yanga kwenda kwenye mechi ya leo?
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo ya Jumanne. Tupo katika kijiwe cha kahawa hapa, lakini tumetembelewa na wadau mbalimbali wa michezo. Pia tunashukuru kwa sababu tulikuwa na ndoto kubwa sana kutembelewa sehemu kama hizi na sisi tuweze kupata kusikika katika media tofauti tofauti. Game la leo kwa mimi ninavyoliona kwa upande wa watani wangu.
Kwa majina shehe wangu.
Kwa majina yangu naitwa Zaolo Ali Naso almaarufu kama Nkorafiki, napatikana hapa hapa Kinyamwezi Kebi. Kwa game la leo pia napenda kulizungumzia kwa undani kabisa na kwa hisia kubwa. Mimi kama mwana Simba, mimi nawaombea sana watani zangu kwanza leo wapate matokeo. Wapunguze.
Upo una sapoti watani wako licha ya kukupa tano.
Yaani mimi leo nawasapoti kwa sababu nikiwaangalia watani wangu wana hali mbaya sana. Hii game ya Azam baadhi ya washabiki walitamani kujiua, lakini kwa sababu serikali hairuhusu mtu ajiue, basi ikabidi wavumilie tu. Lakini kabla ya hapo maumivu yakaendelea tena, wakaja watoto wale Tabora wamepanda daraja msimu huu, pia waliwajeruhi magoli mengi sana, 3-0.
Ndio. Tatu. Ila kwa leo na upo pamoja na Yanga.
Kwa leo lazima tuwasapoti, kwa sababu bila kuwasapoti ndugu zetu watakuwa na hali mbaya sana. Na imani game ya leo mimi kama wana Simba, yani wale trapo nini wale wamekoswa kabisa, wamekoswa.
Au Al Hilal.
Yani wamekoswa Al Hilal, kwa sababu ujue siku zote jamani, ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Hiki tunatakiwa tufahamu wote katika nchi yetu ya Tanzania, ugeni ni ubaya sana. Yaani hata leo mimi nikichukuliwa hapa nipelekwe Marekani kwa mara yangu ya kwanza nitakuwa na hofu sana, na nitajua kabisa wapi niingie wapi nitoke.
Ila shehe wangu mimi namuona Al Hilal hapa sio mgeni, kwa sababu kuna mechi, baadhi ya mechi za CAF Champions League aliomba uwanja wa Taifa kutumia kama uwanja wake wa nyumbani kutokana na situation yake ya timu na ya taifa lake kuwa na vita wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hata sasa hivi ligi yao tu yeye mwenyewe anashiriki ligi ya Mauritania. Hapa sio mgeni Al Hilal, kashafika, kashacheza mechi ya kirafiki na Simba msimu huu, kashacheza na Yanga, kashacheza na Mamelodi hapa hapa. Wewe unamwonaje Al Hilal? Bado mgeni wa kiasi hicho?
Ninavyosema yani kwamba ninavyozungumzia mgeni, sizungumzii mgeni wa kuja kwenye nchi, nazungumzia mgeni kwamba sio nchi yake.
Ndio.
Maana hata rais tunayomtumia sisi hawezi kumtumia katika nchi hii.
Ndio.
Atamtumia tu kama rais wa nchi ya Tanzania, lakini sio mwana Tanzania. Kwa hiyo kwa vile vile mimi napenda kuwasupport wana Yanga. Mimi bado nipo na watani zangu. Mechi ya leo wana Yanga, mimi hapa naongea kutoka kinywani kwangu.
Ndio.
Yaani matokeo yapo pale pale. Zaidi ya goli moja na kuendelea, Yanga wanashinda.
Yanga anapata ushindi.
Yaani asiyeamini, mimi napatikana Pugu Kinyamwezi, Kebi almaarufu naitwa Nasolo au Ankorafiki. Yaani asiyeamini kama game ya leo Yanga hapati ushindi.
Akutafute.
Bwana mimi nina genge pale. Nina genge kubwa sana, yani karibia fanyika nzima nalisha mimi.
Ndio kweli.
Mimi nauza matunda aina mbalimbali, alafu pia na mananasi, na mandizi, na vitu vingi sana yani.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakiumia waje wajipoze.
Mashabiki waje wajipose. Hapa ninaye mshabiki mmoja wa Yanga yuko pembeni. Namuahidi asiposhinda leo ana nanasi lake moja zuri amenye yale na shilingi 1000 kama nauli ya kwenda nyumbani kwake yani.
Ndio. Bwana mtani anawapa moyo wapinzani wake, anawaambia leo wanashinda, na kama wakifungwa basi yeye ana cha kuwapoza.
Bwana ndio. Bwana yani hiyo mimi sipapasi macho kabisa. Yaani leo game ya leo mimi nimelala kwanza nimeoteshwa.
Ndio
Yaani kwa sababu si watu wa mizimu huaga hatulembi yani. Tukioteshwa tunajua kweli. Yaani tukioteshwa tunajua kweli.
kabisa,
Kwa sababu gani? Mimi nimeoteshwa leo Yanga. Kwanza Yanga leo wameamka wana vibe. Kitu cha kwanza.
ndio kweli.
Na Yanga akiamkaga wana vibe timu wanashinda. Angalia timu na Azam. Yanga walijaa uwanjani na sehemu tofauti tofauti kuamsha kidedea kwamba wanashinda. Lakini angalia kilichowakuta.
Kwa hiyo unataka kusema Yanga kila wanapokuwa wana overconfidence wanakuwa wanapoteza michezo, ila wakiwa wana wasiwasi ndio mara nyingi wanakuwa wanapata matokeo.
Yaani unaambiwa kinyonga hana mwendo, lakini ukimchokoza yule anapaa, alafu huwezi kuamini. Lakini leo mwendo wa Yanga zaidi ya kinyonga. Yaani leo lazima ushindi upatikane katika hii halisi ya Tanzania. Si umeona bwana game la Taifa Stars?
Ndio
Tulitumia kauli mbiu kwa Mkapa toki mtu. Lakini umeona wale wamekuja tumewapiga. Kuna mshambuliaji wa Dortmund yule nafikiri unamjua yule.
Gulas.
Hadi sasa hivi kwenye matangazo tunamuona aliwekewa mtoto pale Baka, Ibrahim Baka. Angalia alivyokuwa anaserereka, ana slide anaacha miguu anapiga mpira.
Sio kwamba mlikuwa mmempania, mnamjua kwamba Gulas ni mtu hatari, kwa sababu sasa hivi Al Hilal inaenda kukutana na wanaenda kukutana na Yanga. Wengi ukimuuliza mshabiki wa Yanga hajui mchezaji gani hatari kwao.
Kwa hiyo watakuwa wanacheza hawana yule mtu wa kumfanya marking to marking, man to man marking. Je, unaionaje? Kwa sababu yule Gulas walimtambua wote kwamba bwana Gulas huyo hawa anaenda kukabiliana na mpinzani wasiyemjua.
Yaani unajua kwa nini Yanga amepoteza game mbili mfululizo?
Ndio.
Yanga wanakosa confidence ya kujiamini. Walikuwa na kocha amemfukuza kwa ajili ya timu mbili.
Ndio.
Sisi tumeshapigwa na Yanga zaidi ya mara ngapi? Inafahamika.
Ndio.
Yanga atakiwa ajiamini. Leo ni siku yao. Umenielewa? Mwenda pole ajikwai, na akijikwaa hatoki damu, na akitoka damu haitoki nyingi. Kwa hiyo Yanga atakiwa waingie uwanjani wakijua kwamba leo ni matokeo. Mimi bado nasimama, Yanga leo ni matokeo wanapata. Yaani uwanjani, kwanza kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja. Nikiangalia washabiki wa Yanga leo nakutana nao mmoja mmoja katika vijio tofauti tofauti. Yanga wamefurahi sana na leo matokeo yapo. Pale ndugu yangu pale kwa haraka haraka, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwanza wale jamaa kuja katika uwanja wa Tanzania. Yaani hatuwezi kuwaacha. Tumetoka sebleni sasa tuko barazani, tumeketi sakafuni, mawazo tele kichwani, sigara ni mkononi, kuvuta siitamani, na tafakari akilini, Yanga bao ngapi atashinda leo zaidi ya tatu?
Bwana, huyo ni Naso kutoka hapa hapa Kinyamwezi, mdau wetu wa michezo.
Bwana, nimekubali.
Tunapenda kwenda bado tunaendelea kusikiliza maoni ya mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira wa Pugu Kinyamwezi. Bwana, mpeshe wangu hapo kidogo naye tusikilize maoni yake.
Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaykum shehe wangu.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametujalia afya kwa siku ya leo na tumeamka salama. Kwa majina naitwa Nzuruni Suleiman, mkazi wa Kinyamwezi.
Ndio.
Nashukuru, sisi ni wadau wa michezo na michezo siku zote ndio inatufanya kuwa pamoja.
Kabisa.
Michezo sio uhasama bali ni furaha. Tunapojiunga katika michezo tunayasahau mengine yote ya pembeni ili tunajumuika kwa pamoja.
Ndio.
Sisi ni wazalendo na tunataka kuwa na uzalendo.
Shehe wangu, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Simba Sports mnyama.
Ndio.
Sawa, unawapaje nafasi leo watani wako wa jadi kuelekea mechi yao ya kimataifa ya kwanza ya makundi leo?
Nashukuru kwa swali hilo. Wana nafasi kubwa sana ya kushinda. Lakini tunachotaka kukijua ni kitu kimoja, wamejipangaje ili kushinda mechi hiyo?
Ndio.
Kwa sababu tunazifahamu asilimia kubwa ya timu za Waarabu hakuna timu ndogo. Unaweza ukaidharau ni timu ndogo, mwisho wa siku ukaja kutuzalilisha. Tunawaombea washinde kwa sababu ni uzalendo na timu yetu ni timu yetu ya Tanzania. Ule upinzani wetu wa Simba na Yanga tutauweka pembeni, tutawasapoti. Lakini kama kawaida wakifungwa ni ngoma ni ile ile.
Unashangilia.
Ni kawaida.
Wakishinda sawa, wakifungwa
kwa sababu hata yeye mimi nikifungwa atashangilia. Lakini tunawaombea heri washinde ili tupate nguvu na tuwe na timu nyingi ziendelee kufuzu hivyo hivyo katika nafasi.
Leo unaona ushindi wa goli ngapi wa Yanga?
Siwezi kusema ushindi wa goli ngapi, ni kadiri watakavyojipanga wao, kwa sababu
ndio
Simba kwa nani Yanga wana kocha mpya na wale El Hilal Duman kocha wao ni yule yule tunayemfahamu ambaye hata anaifahamu Yanga, Florent Ibenge anaifahamu Yanga mwanzo mwisho, zote wanaifahamu.
naona wakashindwana,
Labda kitakachomshinda yeye kwa kujua mfumo atakaokuja nao kocha wa Yanga ni mfumo upi, kwa sababu ni mpya bado, hajawahi kuona mfumo wake. Hata akipewa video zile za kusema tutizame Yanga ndo hii, hawezi kujua. Ukizingatia leo Khalid Aucho wanavyosema hayupo, ni majeruhi, na ukizingatia Khalid Aucho ndo mtu zahidi pale Yanga wakiwa na Khalid Aucho pale nyuma, ni mtu ambaye anajua kucheza mpira, kuwafanya wenzio wacheze vizuri.
Thank you wanamuita wenyewe,
Lakini kama hayupo wamtafute mtu mwingine, na sidhani mechi ya leo akianza Gerard Mkude mechi inaweza ikawa ngumu kwao. Sitarajii wamwanzishe, lakini kwa jinsi ninavyoona kocha anaweza kumwanzisha Gerard Mkude kwa kuona ni mzuiaji, labda hata kulingana kuwazuia wale. Amna El Hilal Dumane ni timu nzuri, tusidharau kwa sababu kwa kuna vita, hawana ligi, wanacheza huko sijui Mauritania, lakini bado tu wanaendelea kuwa na ubora wao ule ule. Uliangalia hata kwenye mechi ya kirafiki ya Simba na Yanga, hata ukisema ni mechi ya kirafiki,
na wachezaji wengi sana wa kigeni
tena wazuri wazuri kabisa, na ni maprofessional katika mechi hizi za CAF Champions League wanazijua vizuri, si wageni, si wageni kabisa. No. Kwa hiyo Yanga nao wasiende kwa kusema kauli mbiu ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, hapana. Tutokea tujipange ili kukimiza ile kauli mbiu ya kusema kwa Mkapa. Unaweza kusema kwa Mkapa hatoki mtu, mwisho wa siku sisi ndo tukabaki tumefungwa.
Ndio.
Itakuwa si aibu kwa Yanga, bali ni kwa aibu kwa Tanzania. Ijapokuwa mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini akitoka pale utasema tuliwafunga wa Tanzania bwana.
Kabisa.
Haijui Yanga wala Simba. Cha muhimu ni kusema Yanga watulize, Hasira zile papara walizokuwa nazo kuhusu kocha.
Ndio.
Kwanza mimi naona ni kitu cha kawaida, unapomfukuza kocha hutaki kuwa na panic. Tulia, jua nini cha kufanya. Tunaona vilabu vingi leo, kwa mfano Ulaya, Manchester City amepoteza mechi 5 mfululizo, lakini ndio kwanza Guardiola amemuongezea mkataba. Unaona? Wamemuongezea mkataba, lakini sisi kwa hapa kwetu hatuna kauli mbiu hiyo. Tumeona hata jana tu sasa hivi Black Stars wamemsimamisha kocha. Je, Black Stars walikuwa na ndoto za kuchukua ubingwa msimu huu? Tofauti na wenzao KMC. KMC wanasema sisi tunataka tupate nafasi ya 4 kwa sababu ya mashindano na ndio kila mchakato wa kila kocha. Lakini hata Yanga watulie, mpira ni wao, uwanja leo ni wa kwao, wapo nyumbani. Hata sisi ni mashabiki wa Simba, lakini tupo nyuma yao kwa sababu ni Watanzania karibia milioni 60 wapo nyuma yao.
Ndio.
Wanawaangalia kwa sababu ni taifa linacheza pia.
Asante sana shehe wangu. Bwana, hayo ni maoni ya wakazi wa Pugu Kinyamwezi, wameuona. Hayo ni maoni ya mashabiki wa Kinyamwezi, wapenzi wa mpira, wameuchambua vizuri mpira kwenda kwenye mechi ya leo ya saa 10 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Watu wengi wadau wa Yanga na Simba wengi wameipa nafasi Yanga leo kupata ushindi na kuondoka na pointi 3 za kwenda kuwafanikisha kwenda kufuzu kwenda kufikia malengo yao ya kufika nusu fainali ya CAF Champions League. Tunashukuru na tunaendelea kukuomba support yako wewe mtazamaji wa Sanga Media TV. Usisahau kusubscribe channel yetu na kufollow na kulike na kushare video zetu kwa support yako kubwa na upendo wako wa dhati. Tunaendelea kusema asante na tunaomba uendelee kwa pamoja nasi kwenye video zetu zinazokuja na vipindi vyetu mbalimbali. Hii leo Fair Play tulikuwepo hapa hapa Pugu Kinyamwezi tukipiga stori na wadau 1 2 3 kuhusu Simba. Kesho tutazungumzia kuhusu Simba, ila leo tumezungumzia kuhusu Yanga, mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman. Asante sana, wakati mwingine tukutane tena wakati mwingine.